Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa na siku kadhaa baada ya Lengai Ole Sabaya kukamatwa kwa mashtaka kadhaa aliyokuwa akikabiliwa nayo. Kesi yake ya kwanza ambayo ilikuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo hukumu yake ilitoka Oktoba mwaka jana. Hatimaye rufaa yake leo hii pia imetoka ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Imekuwa ni hukumu nzuri kwa upande wao wa rufani, kwa maana Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula. Nyuma yangu ni ndugu jamaa na marafiki na wananchi wa kawaida ambao kuja kufuatilia shughuli hili, ambao wana nyuso za furaha baada ya kupata taarifa ambayo Jaji Sedekia Kisanya ameitoa kwamba mahakama imemkuta Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili hawana kesi kutokana na ushahidi uliotolewa kuwa na mkanganyiko na haukupaswa kumtia yeye hatiani katika hukumu ambayo ilitolewa Oktoba mwaka jana ya kumfunga kifungo cha miaka 30. Sasa tumsikilize wakili Moses Mauna ambaye yeye anaeleza namna ambavyo jaji alitafsiri sheria na kumpa haki au kutoa haki kwa upande wa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Raskole Babas.
Kilichotokea. Karibu.
Leo tumepata hukumu ile ya rufaa namba 129 ya 2021 ambapo tulikata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama ya chini, mahakama ya mkoa wa Arusha yaliyotolewa mwaka jana Oktoba 15. Sasa leo Mahakama Kuu imetupilia mbali maamuzi yale na kusema maamuzi yale yalitolewa bila kuzingatia mambo muhimu ya kisheria. Kwa hiyo maamuzi yale hayakuwa sahihi. Hivyo mahakama imewaachia huru watuhumiwa wote watatu, warufani wote watatu ambao walikuwa wanatuhumiwa katika kesi ile ya mwanzo.
Labda mahakama imezingatia nini hasa kilichopelekea kuachiwa huru?
Kimsingi kulikuwa na mambo mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo mahakama ilizingatia la kwanza ni irregularity kwenye proceedings, kwamba mwendelezo wa namna mwenendo mzima ulivyoendeshwa kulikuwa na errors kwenye haki ya kusikilizwa. Kwa mfano, na shahidi wa pili hakuwahi kuhojiwa na mrufani wa pili na watatu, na huyu shahidi alikuwa ni shahidi wa msingi sana, kwa sababu shahidi huyu wa pili ndiye anasema aliona fedha zikiibiwa ndani ya duka, ndiye aliona shahidi wa sita akiibiwa, ndiye aliona anajua kiwango cha fedha kilichoibiwa. Sasa huyu hakuhojiwa na ushahidi wake ukawa unagusa washtakiwa wote. Sasa kwa kutokuhojiwa huko, mahakama ikaona kwamba kulingana na mashauri mbalimbali ya mahakama ya rufaa kwamba inafanya proceedings au mwenendo mzima wa shauri kuwa nullity na kuwa batili. Sasa mahakama ikawa inajiuliza swali moja, kama mwenendo huo umekuwa batili, nini kifanyike? Kwamba iode retrial, iode itoe amri ya kusema kesi ianze upya. Sasa mahakama ikazingatia matatizo mengine yaliyokuwa katika shauri zima. Kwa mfano, tulikuwa tunalalamika kutokea mwanzo kwamba pamekuwa na variance kati ya ushahidi na hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka haikuthibitishwa, na Mahakama Kuu leo imetamka wazi kwamba hati ya mashtaka haikuthibitishwa. Tumekuwa tukilalamika kwamba pamekuwa na material contradictions katika ushahidi uliotolewa kwa mashahidi wote. Mashahidi wamejikanyaga na kutofautiana. Wako wanaosema waliona tukio kwenye CCTV, wako ambao wanasema CCTV haizionyeshi chochote na CCTV hakuletwa. Alafu mahakama pia ikazingatia pia kuna material witnesses, mashahidi wa msingi sana ambao walitajwa kwamba walipigwa ndani ya duka, ikielezwa kwamba walipigwa ndani ya duka siku ile wakati duka linafanywa uporaji. Hao mashahidi hawakuletwa. Sasa kuzingatia yote hayo, mahakama ikaona kwamba licha tu ya kwamba mwenendo haukwenda sawa sawa, kulikuwa na haki ya kutokusikilizwa, haki ya kusikilizwa ilikosekana, ikazingatia kuna matatizo mengine makubwa ambayo yanakwenda kwenye msingi wa kesi ambao haifai kuorder retrial. Kwa mahakama ikaonelea iwaachie huru. Yao ile ambao wanaendelea nayo ambayo inasubiri maamuzi yenyewe haina dhamana. Kwa hiyo wao wataendelea kukaa mahabusu mpaka kesi ile itakapoamuliwa. Lakini huyu Daniel Bura yeye hana kesi yoyote, kwa hiyo yeye atatoka moja kwa moja kuanzia sasa hivi, yuko huru kama mahakama ilivyotangulia kusema.
Labda tupate ufafanuzi wa kisheria inapotokea hivi kwenye rufaa, mshtakiwa au mrufani anapokuja kushinda, Background inafutwa kama mtu ambaye aliwahi kuhukumiwa au inakuwaje?
Sasa si ni kwamba mahakama imefuta maamuzi yote yale ambayo yalimtia hatiani na kumfunga. Kwa kimsingi hakuna rekodi yoyote. Hakuna rekodi yoyote ya kufungwa, haipo. Haipo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kilichosemekana ni simply tu ni nini? Ni kwamba huyu bwana alipaswa kuwa huru tokea tarehe 15 Oktoba mwaka jana, kwa lugha rahisi.
Tukutane hapa siku ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu, kwa maana ya mwezi huu huu, ambapo pia kesi ya pili ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya ambayo ni utakatishaji fedha na uhujumu uchumi pamoja na rushwa, akiwa yeye pamoja na wenzake wengine 7, itasikilizwa hapa kwa kutolewa hukumu, kwa sababu tayari ushahidi na procedure nyingine zote za kesi zimeshafika. Kesi hiyo endapo atashinda, basi Lengai Ole Sabaya atarudi mtaani na kuwa huru kabisa. Kwa sasa anarudi magereza kama mahabusu baada ya kushinda kwenye rufaa yake ambayo ilimkuta na hatia na kufungwa miaka 30. Kwa mujibu wa wakili wake, anasema kwamba kufutwa kwa kesi ile, kwa maana ya hukumu ile, tafsiri yake hivi sasa yeye ni mahabusu na records zote za kufungwa kwake zinakuwa hazipo. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba la Scroll Babas. Kwaheri.